Sasa hii ndio pagara lenyewe. Tukisema pagara maana yake ni kwamba ni upauaji ambao bati linakuwa linaonekana upande mmoja ama linaweza likawa linaonekana kote. Ni kwa sababu tu ukuta tumeamua uwe ukuta wa fence, lakini ingekuwa sio ukuta wa fence maana yake hii ingekuwa inaonekana pande zote nne. Kwa hiyo hii ndio pagara, na hapa ndo tunaanza kusuka pagara letu ili tuweze kuwezeka bati kwa juu. So leo nadhani tunauza hii kazi, na hii ndo thamani ya sisi, ndo ubora wetu sisi na utofauti wa sisi na watu wengine, kwamba kazi yako inakuwa inaisha kwa wakati, kazi yako inakuwa inapatikana on time, kwa maana kwamba hakuna rongolongo, hakuna baba kafa, sijui jirani amefiwa, sijui nini. Sisi sio mafundi wa hivyo. Sisi ni mafundi ambao tumeamua kufanya kazi kwa moyo, tunazipenda kazi yetu, tunafanya kazi kwa uaminifu mkubwa sana. Na namba zetu za simu ni 0659877756. Bwana, mimi naitwa Mr. House Decoration. Yao yao.
Hatimaye tumemaliza kupaua kwenye ile compound ambayo kila siku tumekuwa tukiiposti, tumekuwa tukielezea, na huu ndio upauaji wenyewe tunasema wa Pagara. Ni upauaji ambao unaokoa gharama ya kutosha sana. Ni upauaji ambao ukipaua kwanza hauna mambo mengi au vujishi, lakini pia unakuwa unaokoa gharama kubwa sana. So ile compound yetu ya chumba, sebure pamoja na kichumba kidogo sasa kimeshapauliwa. Naomba nitoe tena information kwa watu ambao labda wanaweza wakawa wageni kwenye YouTube channel yangu. Hii compound ina sitting room ambao ni hii hapo unavyoiona. Hii ni sitting room, alafu ina chumba. Hiki ni chumba ambacho unachokiona, lakini pia ina choo, choo kikubwa, choo kirefu, choo ambacho unaweza ukaweka hata nguo zako na nini, mataulo. Kwa hiyo na ukitoka kuna kiua kidogo na pale kuna gate ya kutoka nje. Tutatoka nje, lakini kabla ya kutoka nje, huku koridoni kuna kikorido ambacho kinaunganisha iko chumba kimoja cha mtoto ambako ni hiki hapa. Hiki ni kichumba kidogo cha mtoto, na baada ya chumba kidogo cha mtoto kuna choo cha public ambacho ni hiko hapo unachokifesi. Hiki ni choo cha public. Kwa mtoto analala huku nyuma. Sasa tutoke nje ili nikuoneshe mazingira ya nje, namna ambavyo tulivyokimodify. Huku ni nje ambapo ukiangalia hii compound yetu kwa nje inasoma kitu kama hiki. Yaani kwa nje inasoma ukuta wa fence. Kwa nje huku bati ulioni kwa upande wa huku, lakini bati utaliona kwa upande wa nyuma ambapo ndipo linapomwaga. Huku nyuma ndipo utakapoliona bati. Sijui mnanielewa? Sijui mnanielewa wadau wangu, kwamba ni namna gani tunajitahidi kudesign vitu ambavyo kwenye maeneo madogo, lakini tunapata vitu fulani hivi ambavyo amazing. Kwa huku ndo linamwaga, huku ndipo ambapo linaonekana kwa sasa. Lakini upande wa huku unakutana na design ama decoration ya ukuta wa mbele ambao unasomeka kama ukuta wa fence. Bila shaka mnapata picha sasa kwamba ni namna gani ambavyo tulivyokuwa waaminifu na tunafanya kazi Kwa uaminifu mkubwa na mpaka mteja anakabidhiwa kazi yake. Hapa hakuna janja janja, hakuna utapeli, hakuna fundi leo mara mama kafa, baba kafa, jirani sijui anaugua. Hapa kazi unapotukabidhi hatusimami, labda tu uishiwe uwezo wa kipesa, lakini sisi ni mwanzo mwisho. Na unavyoona ni leo tunakabidhi kazi ya skimming, jana tumekabidhi kazi ya kupaua, leo tunakabidhi kazi ya skimming rasmi. Kwa maana mpaka kule ambapo unapoona hapajafanyiwa skimming, tutafanya skimming leo. Lakini paa letu ndio hilo na tumeshamkabidhi mteja. Na tutaionyesha hii nyumba mwanzo mwisho mpaka ikiwa imekwisha, ili na wewe upate hope, yani moyo ama tumaini la kuamini kwamba sisi ni nani, tunajishughulisha na nini, na kweli tunachokisema hatuongopi, kwa maana kwamba matapeli mtandaoni wamekuwa ni wengi, watu wamekuwa wakiumizwa kila siku na stori za uongo. Kila mtu anajiita fundi, lakini mafundi tupo wachache sana. Maana fundi sio kuwa fundi, fundi ni uaminifu. Mimi naitwa Mr. House Decoration. Namba zangu za simu ni 0659 877756. Kama umependa chochote katika nyumba hii nipigie. Kama umependa chochote katika nyumba hii nipigie, maana vitu vyote unavyoviona vimefanyika chini ya mikono yangu mimi hapa Mr. House Decoration. Nicheki WhatsApp kwa ajili ya ushauri na tudiscuss mambo mbalimbali kuhusiana na masuala mazima ya ujenzi. Mimi naitwa Mr. House Decoration. Yao yao. Sasa.